Majina naitwa Hekima Kimola, ni Business and Importation Counselor. Sasa leo nataka nikwambie dokumenti za muhimu sana ambazo unatakiwa kuzifahamu kwa ajili ya kufanya clearance ya mzigo wako bandarini. Dokumenti muhimu kwa ajili ya kufanya clearance ya mzigo bandarini. Dokumenti ya kwanza ni Bill of Lading. Bill of Lading. Bill of Lading. Sawa? Hiyo ni dokumenti ya kwanza. Dokumenti ya pili ni Commercial Invoice au invoice kwa ajili ya manunuzi yako ambayo umetumia kwa ajili ya kununua mzigo. Lakini pia kitu cha tatu ni Packing List ya mzigo wako. Lakini pia document ya nne ni COC au Certificate of Conformity. So hizi ni document nne ambazo ni za muhimu unapokuwa unaingiza mzigo wa kawaida. Huu ni mzigo wa kawaida. Huu ni mzigo wa kawaida ambao hauhitaji certificate tofauti labda za wizara husika. Kwa mfano kama unaingiza labda kwa mfano labda kemikali au labda unaingiza madawa, utahitaji certificate za ziada. Unaona, kwa mfano kama labda unaingiza kemikali utahitaji certificate ya GCLA ambayo ni importation permit ambayo wewe itakuwa inakuruhusu wewe kuingiza ile kemikali. Kwa hiyo itakuwa ni certificate ya tano. Lakini pia kama unahitaji labda kuingiza madawa itabidi uwe na permit ya TMDA, sawa, kwa ajili ya wewe kuingiza nini hizo dawa husika. Sasa hizi ni certificate ambazo zinakuwa ni extra kulingana na bidhaa, lakini hizi document nne ambazo nimekwambia ni kwa ajili ya bidhaa za kawaida ambazo ni normal goods ambazo hazihitaji bidhaa zaidi, yani hazihitaji certificate nyingine zaidi ya hizi za kawaida. Kwa hiyo utahitaji uwe na Bill of Lading, uwe na invoice yako, lakini pia uwe na Packing List, lakini pia uwe na COC. Hizi ni bidhaa za kawaida, normal goods. Sawa? Lakini kwa bidhaa ambazo zinahitaji extra certificates kama kemikali, madawa, itabidi tena uwe na permit ya ziada, sawa, kwa ajili ya wewe kukuruhusu kuingiza hiyo bidhaa husika kwa hapa nyumbani. So ukiwa na hizi document nne unaweza ukafanya clearance ya mzigo wako bandarini vizuri bila shida. Kwa mfano, kwa magari mara nyingi sana kunakuwa na kampuni ambayo TBS wameipa mamlaka ya kuweza kufanya inspection kule nje. Na wakishafanya inspection kule nje wanakupa wewe certificate kuonyesha kwamba hii gari tumeikagua. Ndio hiyo inaitwa COC. Yaani certificate ambayo inaonyesha kwamba wameconfirm quality ya bidhaa ambayo inatakiwa kuingia hapa Tanzania. Sawa? Na moja kati ya agent au moja kati ya kampuni ambayo imepewa mamlaka na TBS kuweza kukagua magari nchini Japan inaitwa East Africa Automotive Service Company Limited. Yaani kampuni ambayo imepewa mamlaka ya kukagua magari Japani ambayo yanakuja hapa Tanzania. Kwa hiyo wakishakagua wakakupa ile COC au Certificate of Conformity, wanakuwa wana confirm kwamba quality ya hii gari iko kwenye standard ambazo TBS wanaruhusu hii gari ingie kwa hapa Tanzania. So hizi ndio dokumenti nne za muhimu ambazo wewe unatakiwa kuzifahamu unapotaka kufanya clearance ya mzigo wako bandarini. So make sure una like, lakini na kushare, lakini pia make sure una subscribe kwenye channel yetu ili tunapopost video mpya uweze kuziona. And see you next video. Bye bye.